Karibu Tuzo Online.
Salama salama, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Kama hivi tumerudi salama safari yetu. Nashukuru sana rafiki zangu nikiwa kama balozi wa Grand Care. Nashukuru sana wana Zanzibar wakina Jabu Hamisi, namshukuru sana wakina Mzee Kajoli na wenzake wote wa Zanzibar. Nashukuru sana wana Zanzibar wote wakina Babu Ali na wenzake wote, nawashukuru sana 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 kwa ukarimu wao na busara zao. Tumefika za Zanzibar salama, wametupokea vizuri. Tumecheza mechi ya kwanza na Malindi, tupata ushindi wa goli 1. Mechi ya pili na Kipanga tumepata ushindi wa goli 3. Tumerudi Dar es Salaam salama. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kakaangu.
Upo ngangali, umetuletea kibua kidogo.
Kama kawaida vitu viko vingi Zanzibar, unajua Zanzibar mna baya na vitu vingi sana. Mimi mwenyewe hapa alipo kama unavyoona bado na harufu ile ya karafuu, kwa hiyo marashi ya karafuu hatari kakangu Zanzibar. Basi tu, lakini Zanzibar wako vizuri na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kama nilivyokuwa nikiwaambiaga watu kwamba chimbuko la Simba Sports Club ni Zanzibar. Kwa wale walikuwa waelewi ndio vile kama nilivyokuwa naambia, hata ukiangalia ile shilingi 200 ukigeuza sina mnyama Simba ndio yale yale nimeyakuta. Ni historia moja ndefu sana kuhusu Simba Sports Zanzibar. Wazanzibari kwa kweli wanaipenda sana Simba. Nimewaona mwenye kwa macho yangu kona zote tunazopita, watu wanachojua ni Simba Sports. Katika asilimia 100, asilimia 98 ni Simba Sports. Hizi mbili ndio wengine wengine wamegawana gawana, lakini Simba ndio tuko juu katika asilimia zote kakangu. Nimefarijika mno Wazanzibari, nimewapenda mno Wazanzibari, wanaipenda sana Simba sana sana. Yaani umoja walituonyesha Wazanzibari na jinsi wanavyopenda Simba, Mwenyezi Mungu awajalie. Napenda sana Wazanzibari, wako vizuri mno.
Simba Ulaya, hebu tuambie, walienda wachezaji wengi lakini kwenye kurudi mzungu karudi kivyake. Nini?
Ni taratibu walizowekeana na viongozi wetu. Nafikiri yeye mwenyewe hakulizika nazo, kasitisha mkataba. Nasikia katika baadhi ya vipengele alivyokuwa akihitaji, alitaka twist naye apewe ndege yake mwenyewe binafsi. Viongozi wetu walilifanyia kazi na ndege yake ilikuwa iko njiani inakuja, yeye akaona kama inachelewa, kumbe kuna taratibu na sheria za kuzingatia ijulikane ile ndege inaenda kukaa sehemu gani, lakini kama ndio hivyo imeshindikana, yeye kaona ana haraka haraka basi kaondoka. Lakini nachoambiwa na Simba sio na pressure yoyote. Military Police Moses Phiri yupo mkombozi, wasio na wasiwasi na yote, na wengine wote akina Kiombo na wenzao wote akina Kibu Dennis B2 Bomba atatupa matokeo. Tusio na pressure na wote wana Simba, tutulie, tuache likaka. Simba ni yetu, tuongeze nguvu timu yetu, tuongeze nguvu benchi letu la ufundi, tuongeze nguvu wachezaji wetu, inshallah tutapata matokeo. Sina wasiwasi aina yote kwa wachezaji tutakaokuwa nao tu kakangu.
Kwa kumbe shida ni ndege.
Katika makubaliano yetu, habari nilizozipata nikiwa Zanzibar niliambiwa kwamba yeye alikuwa anahitaji katika makubaliano yetu ni mchezaji mzuri, lakini katika makubaliano yetu alikuwa anataka ndege binafsi. Viongozi wetu walijitahidi kumtafutia ndege yake binafsi mwenyewe. Yeye mwenyewe tu alikuwa na haraka haraka, maana miezi haijaisha ambayo walikuwa wameandikishana naye kuhusu swala la ndege. Sasa haraka haraka zake mwenyewe. Basi Simba ni timu moja kubwa sana. Kaondoka yeye mzungu, atakuja wazungu wengine, kwa sababu Simba slogan yetu ya ki Ulaya Ulaya. Kwa hiyo hatuna pressure na yote kakaangu, tuko vizuri.
Kwa hiyo hii ndege inaenda kutumika wapi sasa Simba Ulaya?
Itakuja, usije ukashangaa hata viongozi wetu wakaamua kutupa sisi wengine tuwe tunasafiria kwenda nayo mikoani tukapanda aeroplane kama kawaida. Au wenyewe viongozi wataamua. Kwa hiyo tutulie, tusiwe na pressure na wote kaka.
Simba Ulaya najua umechoka, nisikuchoshe sana. Kuna hili wakati nyie mpo visiwani huku wananchi wamemtambulisha Ali Kamwe kuja kuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Vipi, umefurahia hili?
Wao ni timu yao wenyewe, wamependekeza wamtambulishe yeye kama yeye. Mimi nihusu kuhusu msemaji wao.
Sema kaanza kuwatupia vidongo leo tu, kaanza kutupa vijembe kwenu. Oh, timu yenu, timu yao ina mashabiki kuliko nyinyi, wana akili wao.
Hiyo sisi haitujalishi. Haitujalishi wala haitumizi kichwa. Mwache naye angalau kidogo apate pate watu kidogo wa kumfuatilia. Kwa sababu wewe ukiangalia watu wanaomfuatilia ni wachache kuliko mimi mwenyewe Simba Ulaya. Mimi na watu wengi sana wanaonifuatilia. Ukiingia hata kwenye Instagram yangu Simba Ulaya 2021 unakuta watu wanaonifuatilia ni wengi mno. Ukija ukikuta hata K Mziwanda ni watu wengi mno wanaomfuatilia. Mzee wewe rafiki yangu kipenzi huyu Mzalamu ana watu wengi mno wanamfuatilia, tofauti naye. Naye wacha kidogo aonekane onekana. Sema Nimependeza, ana rangi nzuri, rangi yake naye nzuri nzuri, mweupe mweupe anang'aa. Mweupe mweupe anang'aa, nywele zake anatengeneza nyeusi nyeusi. Anajitahidi kujilemba lemba, anajitahidi kujilemba lemba.
Kwa maneno hayo kwamba semaji la CAF halijapata changamoto kabisa.
Hamna, semaji wa CAF achana na ile mashine nyingine, ile habari nyingine. Yule mbingu na hali zina yule vitu vili tofauti. Wale tuwezi yule mwingine sikakimbilia, nasikia kama msemaji wa Ndondo. Wanaenda kufanya na Ahmed Ally kama msemaji wa Ndondo kaenda Dodoma huko.
Anamsemea nani? Mandonga.
Atajua mwenye sisi haituhusu.
Bwana, mimi nikupe nafasi ya mwisho ili ukapumzike. Una neno gani kwa wana Simba?
Wana Simba sasa sana sana wa Zanzibar nawashukuru sana. Jabu Hamisi namshukuru sana. Wote wale wa Zanzibar nawashukuru sana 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 sana. Kwa kweli wametupokea vizuri. Rafiki yangu alikuwa Tokyo Japan nimeonana naye, huwezi amini. Haji Abdalla nimeonana naye, tumeongea vitu vingi sana, vitu vingi mno. Zanzibar bwana, kweli nimekubali kule ndo kwenye Simba yao. Huyo kama huyo Jabu Hamisi engineer. Huyu achana naye, huyu achana naye, yuko vizuri. Tumefika vizuri. Uwezo kama mimi, tumefika vizuri. Tumepelekwa kwenye hoteli moja inaitwa Zivila, nafikiri Zivila hoteli sijui wapi. Tumeenda tumeenjoy, tumefly ndo kama hivi. SIMBA Ulaya 2021 kama kawaida. Huko kuna mizungu kibao, yani huko Zanzibar. Zanzibar kwa kweli nchi yao ni nzuri. Nimeona uchumi wa blue kweli umetulia, umekamilika, uko vizuri. Kwa hiyo kakaangu, tusiwe na wasiwasi na Simba, tumerudi Dar es Salaam kama kawaida. Jumapili tukutane Lupaso hapo.
Kuwamaliza Dodoma.
Dodoma Jiji wajipange, tuko vingine kabisa sisi. Target yetu ni pointi 3. Tumeanza Juma Mgunda, nafikiri kama unavyoona kila anayekuja lazima apate dozi, isipokuwa tu timu za Zanzibar kidogo hii miaka miwili au mitatu naona tofauti na mpira tunaocheza nao. Sisi tumezoea mpira burudani, lakini tunafika kule tunakuta timu zinacheza fujo fujo, zinacheza sana alafu zinakamia sana kama vile kama zimekuja na maagizo, kama zitumizie wachezaji wetu. Wao wakae wajue sisi Zanzibar tuache kuja, tuache kupeleka timu. Lakini sasa itafika hatua sisi tutaangalia timu za kwenda kucheza nazo Zanzibar. Hizi zingine zishaanza kucheza mpira ambao tofauti ambao sisi tuliozoea. Mara mguu wa shingo, sio mara mguu wa roho. Kule tunakwenda Zanzibar kwa vile kuna Simba wenzetu, tunaenda nao angalau nao wakaione timu yao ya Simba Sports.
Kale maisha.
Wakaione kama hivi tumetoka, kama vile tumetoka season fulani kwetu sisi mashabiki. Tumetoka kuenjoy. Babu huko hatari, kuna mibichi huko, bichi bichi hizi.
Bwana.
Muda wote umezungukwa na wazungu kaka, hatari. Huko dola, dola tutatumika dola tu kakangu.
Msemo wako wa mwisho?
Sina mengi kivile, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo tu, sina mengi kivile. Kutoka kuenjoy. Babu huko hatari, kuna mibichi huko, bichi bichi hizi.
Bwana.
Muda wote umezungukwa na wazungu kaka, hatari. Huko dola, dola tutatumika dola tu kakangu.
Msemo wako wa mwisho?
Sina mengi kivile, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo tu, sina mengi.